Yeye nilikuwa nataka tubonge juu yake. Sote tubonge juu ya Margaret Nduta. So tukianza na stori za Nduta, mnamwonea huruma ama mumnei huruma jo? Let's start with there.
Hiyo story yake iko confusing yani, cause vile ilianza nilikuwa namuonea huruma, cause ilikuwa nanikalia nikaa dem hakuwa anajua what is happening, ati apparently sijui ni ndege yake from Ethiopia badala iende wapi ikabidi ipitie huko, akutane na mtu huko.
Yeah.
So hiyo story hapo nilikuwa namuonea huruma. Then jana naona story zingine eti nikaa ni kitu alikuwa anajua. In fact sijui ashalipwa down payment, so kulikuwa tu na mishap kwa airport, mse alikuwa anafaa kumdropia hiyo shit, alingojea sana na akaishia.
Yes.
So ni ka ni kitu alikuwa anajua. So ka ni kitu alikuwa anajua, then level ya kumwonea huruma pia inapungua. Although mtu yoyote anaenda kudidishwa, unamwonea huruma cause I wish kungekuwa na another sentence, let's say life in prison or whatever, because death sentence kwangu naona ni a bit much, but I guess those are their laws.
Yes. Okay. You get. Acha tuanze na ira.
Mi namuonea huruma you guy. Namuonea huruma you guy.
Ni mtoto wa Mungu.
Naona ni kama alikuwa ajui anadu nini. Ajui anachotenda. Unajua Biblia imeandikwa wasamee, wajui wanachotenda.
Wasiojua.
Alafu unajua kuna the laws of man zinasemaga nini? Ignorance is no defense.
But mimi nilikuwa by the way, mi bado niko tu vile mali zake alikuwa ikianza hiyo story. Namuonea huruma, unajua vile niliona familia you guy. Niko na kafamilia, niko na ni kama alikuwa kategemeo. So namuonea huruma and then niko na wanaleta tutoi twake tuwili tu boys hapo. So ningeomba tu hata kama kama anaweza rudishwa Kenya, afungiwe huku inaweza kuwa poa. Hapa Lang'ata Women's.
Okay. Ian?
Mi naweza side na mtu wa mlima, you guy. I don't think kama alikuwa aware na hizi, unajua maybe alisikia Vietnam akafikiria maybe it's just ni country unaweza enda ufuck with, you guy, just a small country. Unajua tukisikia Vietnam through movies, it's a war zone na nini. So maybe yeye alikuwa anaona it's a nini, ni place ataenda drop deal moja, deal mbili. Inakaa ni kama kuangalia famili yake. You guy, niliona takro kingine. Hey, hey.
Kuna shida mbaya.
Alafu unajua alikuwa arrested mwaka gani?
Plus shida ni Alikuwa arrested when?
Si mniambie?
2023.
Yes, 2023 jo. Amekuwa huko 2 years. Sisi tumekaa mtu kujua cause ni time yake ya kunyongwa.
Yeah. Yes.
Time yake ya kunyongwa ya.
So now nikiangalia, okay, kuna mapharmacist wenye tunajuanga wanakuanga nini, wao deal na hizo stuff, eh? And I'm sure maybe washai come across such countries, eh? And they get away with it. Na tumewasanitize. Najua hata tumeweka in charge of public resources.
Yes.
Nacheki. So nikiangalia huyu maybe ni deal 1 2 3 just went bad, eh? Of course I'm not sitetei nini, sitetei msee yoyote, cause unajua pia drugs huenda kuharibu life za wasee. But the fact that tuko uko Kenya na unajua raya zenye zinafaa hata kupay for crimes, eh? Unajua hata kuna raya fulani ilikuwaga CEO wa nini, CEO wa IEBC na nani, na hii raya ingine ilikuwanga Kenya Power. Unajua walikuwa wanafaa kuwa extradited sijui to which country. Unajua tu kuwapeana. So nikiangalia maybe yes, she was, ukiangalia you can see the motive ukiangalia how the family looks like. But kama alikuwa kwa the business long enough na hakuwa anasaidia familia, then I'm not remorseful.
Cause miaka 2, kama amekuwa jela miaka 2, hata kama alikuwa anasaidia si ni thug rock.
Yeah.
Alafu kumbuka I think alikuwa amelipwa 167,000.
Hey.
167,000 ni kidogo kidogo sana.
Kidogo.
Alafu unajua ukishikwa anything you have on you waga inabaki huko. Unacheki. So reason nafanya nauliza kama mnamuonea huruma ni kulikuwa na hii article. So article yenyewe ilikuwa ni "I was in Ghana cell with Nduta, we were forced drug mules."
Yeah.
Unasikia hiyo? Alafu a Kenyan woman now claims she spent time in a Ghana prison with Margaret Nduta, who has been sentenced to kifo in Vietnam. Sindio? So currently imprisoned in Hong Kong, the woman says that she surrendered to the authorities there after being forced to carry mihadarati by a syndicate based in Nigeria. Acheki. She had previously been arrested in Ghana, where she served time before leaving Nduta behind upon her release.
Oh.
So familia Nduta ilikam ikakata hiyo story, ikasema huyu dem the first time aliweza travel kutoka Kenya ni 2023.
So it's up to Kenyan journalists watuambie kama shai travel, because there has to be that, yes, there has to be that record that ashai nini.
Na pia immigration, of course.
But apparently huo nini aliserve ni 4 years in Ghana.
Yeah.
Alafu pia kulikuwa na story ingine. Story ilikuwa nini? Ilikuwa ni Udem machikila alisema yeye ati alifosiwa na hiyo cartel ya nini ya Nigeria. Anasema yeye mwenyewe vile alifika Hong Kong alijipeana kwa polisi na bado akakuwa imprisoned jo. Yeah, alifika hapo akasema,
Alisema oh.
Alizipeana juu alijua kona dawa.
yeah, alisema jo nimefosiwa na hizi raia za Nigeria, eko nana nishikeni jo.
Like ngema mungebaki Nigeria.
Zile bado zikarusha nini. Yeah, ungebaki Nigeria. So I think
Na alitoa na wapi na hizo raya za Nigeria?
sijui, so mademu wa Kenya na hizi jinga za Nigeria.
Oh.
Sijaisikia ile trick au tumia, ushaisikia ile ila uchukuaga kokaina jo naeka kwa deki, ushasikia hiyo?
Oh. Zizi. Oh, nishasikia wakisema tu hivyo.
Ama nje ya Kondule.
Yeah, ama inja kundule. Alafu akiingia dem anasikia hai ingine, wewe unarudi pale uko iko nini? Dem anakuangalia tu hii ni gani jo.
Ah.
So inafika go level sasa mademu anataka hiyo diki, unajua like dem iko possessed like Nigerian.
Yeah.
So by that time sasa kumanipulate inakuwa rahisi sana. Nacheki. So hapo ndio wanaend up. Alafu sasa huyu dem alikuwa anasema ati walikuwa wanafosiwa, wanaambiwa usipopeleka hizi drugs utadidisha member of your family. So udem I think iko Hong Kong ndiye alisema ati vile alikataa mara ya kwanza, alicheki best yake alikataa family yake. I think walididisha mtoi wa huo family. Ndio sasa yeye akaamua kwenda Hong Kong alafu akajipeana. Nacheki. Na nikisikia story kama hii naanza kushindwa Interpol wako wapi? Kwa sasa hii ni kitu inadiliwa na Interpol.
It's a syndicate.
Yes. So Interpol, naambia Interpol ni aje?
Yeah.
Mimi niko na nini? Na ni hii raya. So wacheni ni go through hivi alafu hii raya mtaishika hivi, si ndio?
Yeah.
Alafu mna go through the whole process. Sasa hata drugs zenyewe zikifika airport fulani hazitoki Nigeria, anatoka huko tu na kitu fulani ni kama anaenda huko. Alafu cheki hizi raya za Nigeria zinaweza shikwa if it's true.
It's true, yeah.
Unajua pia Nigeria huwaga ni kama the devil jo. Usha notice waga tu wamechill tu, it's the Nigerians. So hawezi jua. Pia inaweza kuwa tu zinaekelewa.
Yeah.
Zinaekelewa tu.
Yeah.
But ni raya pia huwa they don't learn. Ukiangalia nini most of wenye wao Chicago nchi zote kama ni scamming, kama ni hizo manini. Well, nationality of Nigerian nationality, of Nigerian nationality.
Wanakuanga hata mimi ile raya nilikuwa najua, kuna raya fulani Nigeria nilikuwa namezea. Ilikuwa tu hizo vako jo. Ilikuwa tu ni ma white woman you guy. Hata kama ako 90 years, hutaki kujua.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa vako yake. Hazina watakagi kufanya job ngumu.
Hey, lazy as fuck.
Hawatakagi kufanya job yote. As long as tunamwambia atauza dawa apate milioni, atadu. Ama atadate kama mother apate do, atadu. Lakini ukimshow ende mjengo you guy.
Yeah. Hizo raya zinaitangwa the Yahoo Boys.
What? You guy wanaongeaga mbaya. Kwanza alikuwa anabonga mbaya kuhusu wa Kenya. Sema sisi tunafanyaga kazi na wanakula tu madem zetu you guy.
Yeah, au jichocha hivyo.
Eh, ojichocha.
Au na ama nini, ma passport bros wanapenda kujichocha
Kuna raya fulani.
Mi mtaani wifi pass nini wifi yangu waga inaitwa "Get the fuck off my internet."
hivyo. Yeah.
Juu those motherfuckers sijui wao jua vile kuhack nini wifi za watu. Eh. Kuna time mazee unacheki tu internet iko slow yani. Unaona kucheki unapata you're connected with like a million motherfuckers.
15 devices. Yeah.
Eh, unashindwa what the fuck.
Parasites.
Yeah.
Eh, so mi flash hiyo nini daily na inaitwa "Get the fuck off my internet."
Oh, unaishi karibu na Nigerians.
Yeah,
Huyu ni riski juu lakini.
I know.
Kwa sasa kama wafiche unga kwa keja.
Eh.
Ukijua na Interpol.
Yeah,
Nduta amepatia na building huko.
uzuri, yeah, uzuri, yeah.
Unakujua kwako.
Au bongagi nao lakini usikuwe na ubeshte nao.
I don't talk to none of these niggas.
Nili discover si raya poa hivyo sana.
Sina ubesho nao.
Because kuna time nilikutolea story you guy, kuna time raya nilikuwa naenda kupiga shughuli hapo place inaitwa B Center. Iko kwa junction ya Kayole na Greenspan. And then saa hizo raya zilikuwa hapo ndani jo. Wale wanafanyaga meeting jo. Wa Nigeria karibu so. And then war ikaanza jo.
Yeah.
You are not going to tell me you guy, wakaanza kulimana huko ndani. Ndio raia kaniambia lazima wamalizane. Ilikuwa hapo hivyo. Nikamwambia hivi ndio mnafanyaga shughuli zenyu? Akaniambia Nigerians wanakuwaga hivyo. So ni raia hata zikiwa 50 usicheze nazo. Zinaweza pita nawe haraka sana.
Eh, mtu wa mtaani.
Ama wanaweza kufix kwa hizo madawa zao.
Eh.
Mi kuna base nilikuwa nanyoleo, although this was nothing to do with nini, drugs.
Yeah.
Ilikuwa tu ni vile shit man, you are in this country. So kuna raia iko naninyoa, I think alikuwa Rwandese. So alikuwa aninyoa vizuri, but he used to take his time.
Yes.
Najua na kuchonga vizuri. Sasa hii raya sijui imetoka wapi.
Anakam kumwambia, "Hey, you're becoming too slow, my friend.
Mm.
I don't know if you can survive in Nigeria because you have like 10, ni kama huyu nyola wa open air,
Mm.
Mm.
so you have to be very fast with your hands, eh? Just do chop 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 chop." Alikuwa anashinda akisema hivyo. Nika alikuwa na get on my last nerve, maze.
Wanakuwaga na za ovyo mbaya.
I just chop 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 chop. Niko like, "Dude, si utulia bana, ama uende huko ama ungekuja ukiwa kiparajo."
Chop my money.
Mm.
Ati haunge deal na hair ukiwa Kenya.
Mm.
So nira waga very entitled everywhere.
But I think hii pia ni a good lesson ya mademu wa Kenya kwanza kujua history ati, oh, stay, stay, I don't date Kenyan men, I just date Nigerian men.
Yeah.
Have saa cheki shida zinaingiza. At least sisi kwetu ni thug rock tu inatutandika hapa tukilia Ruto must go, si
Yeah, manze.
Mm.
wacha tufanye ngono sasa, alafu inaishia hapo.
Eh. Na wanapenda vienyeji you guy.
Yeah.
Mm.
Nilidiscover na hiyo raya. Hawatakagi dem mwenye, dem mwenye.
Zi pia uget gyao au masocialite
Look at you, yeah.
Oh, ma socialite.
wagana jinini, yeah.
Oh, because hiyo raya ilikuwa na mademu wengine jo.
Mm.
Ilikuwa inanikali inaweza washikanisha.
Hizo raia ziko na strategy moja tu ya waga tu ni like save, get money, buy the dopest cologne,
Mm.
Yeah.
stay 15 of you in a one
Mm.
Yeah.
apartment, spend the least amount of
Mm.
Buy Hennessy.
money on every buy any.
Yeah.
Kienda huko nje sasa mnachafua.
Mm.
Huko nje wanachafua kwa meza imechafuka, kulipia dem Uber waga ni chap chap, kumsendia dem 10K waga ni chap chap, lakini mahali wanaishi mwenye nyumba ndio ujua.
Mm. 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 Eh. Oh.
Alafu zis unajua hiyo kitu za kumesema hiyo story wanaishige pamoja, so pia dem akiingia hapo ana expect ni msee mmoja
Ah.
Mm.
nakuaga ni train, unajua
Mm.
Mm. Yeah.
Yeah.
waga lazima ni train, yeah, ni kombi kunaga nini sinakwambia hiyo waga wameseti kokaina kwa nini dem ameenda pale amechizi anapitiwa tu na raya.
Mm. Oh. Oh. Mm. Mm.
Like madem wa Kenya wanafaa kujua there is a reason why cultures kadhaa watu interact na culture yao. Kuna vitu zile sisi kwetu as Kenyans ni foreign.
Mm.
Nachikio mi nimekuwa nikisikia juu ya mihadarati coast, sijaisikia ati coast dem amewekewa nini kwa deki, sijaisikia.
Mm. Mm.
Lakini Nigerians walikama wakadiscover hiyo story. Alafu unajua ile membrane ya vajeje waga ina absorb, unajua ni ka soft membrane inakaa ni chizi, dem ajui yeye anachukua tu so dem akamwambia your dick is trash.
So unatumia dawa bila kujua. Mm.
Achukui phone call za
Alafu naambia
Oh.
Rapture.
hapo ni joeni hater uko like, Ian, watu wa zile zako, okay, so you're saying his dick is dope.
Oh, huh, huh.
Okay.
Yeah, it's dope.
Yeah. So you know kitu happen.
Oh. Oh.
So wanaenda up hapo.
Eh?
Hiyo ndio shit tunapitia hapa.
Yeah.
So ama dem. So but still kitu moja ile udem of course yuko na reasons zake.
Mm.
Alikuwa arrested in 2023. So the fact hakuwa amesikiza iko nini is understandable.
Mm.
Yeah.
Wewe uko hapa nje unasikiza podcast ya kipumbavu bado tusikize. Sisi tunakuambiaga jo, Asia usiende na drugs.
Mm.
Hata nyanyako akue the only thing itasave nyanyako ni wewe kuenda
And then
Ah.
na drugs Asia, usiende nazo.
Mm.
don't.
Mm.
America usiende na drugs.
Yeah.
Nacheki.
Inakuwaga ni serious. Nilikuwa nabonga na Eric kuhusu hiyo story ya Nduta. Akaniambia, si unajua ni pilot. Akaniambia wakiingia Asia kuna kuwaga na announcement.
Mm.
Unaambiwa kama uko na contraband.
Mm.
Hii area tunaingia ni capital punishment. Wanaambia raia kwa ndege.
Yes. Yeah.
Unaambiwaga live mkiwa mko huko.
Uko kwa hewa tu.
Wasema tunaingia especially Malaysia, unaambiwa
40,000 feet.
Mm.
Kama uko na maforeign.
here it is capital. Ka uko na contraband, jua hapa ni capital. Wanakuwaga wamewambia raia kwa ndege.
Yes. Yeah.
Mm.
So hata ukibambwa azinao mapilot ujua.
Lakini hata ukiamua kwa na utaiflash.
Mm?
Like kushapatikana. The main thing ni
Unajua huwezi fungua dirisha.
Mm.
usitoke tu nayo Kenya.
Ah.
Like kitu yote ile like alafu wacha hata drugs.
Fanya tu kazi
Mm.
Wacha hata drugs.
kama watu wengine.
Yes.
Mm.
But wacha tu drugs. Mtu akikwambia ni aje jo buda? Si uchukue hii bag nipeleke Asia.
Mm.
Kwa hiyo iweke DHL. Unajua hivyo? Na kwa nini
Hata nda
Yeah.
nilikuipeleka?
contribute kukulipia
Yeah.
kani fair.
So wewe iweke ati hii bag unajua wewe mwenyewe lazima uipeleke. Anything that's in a bag that has to be taken physically is wrong.
Yeah.
Yeah.
Because hata do nikupatia $1 million saizi kwa bag na ni pure clean cash.
Mm. Mm.
Yani ni not clean, like legit cash, $1 million.
Mm. Mm.
You show up with it in any country, you're getting arrested.
You're getting arrested, yeah.
Yeah. Lazima explain the source.
Yeah.
Mm.
So hakuna vile utaniambia hii kitu lazima ipelekwe, ipandishwe ndege.
Mm.
Kwani ni human, a human being makes sense. Na hata human being utakuwa ushakunia kweli wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kama unaipatia laxative inene inahara. Hapo uko rada nayo hapo ndio ujue
Wewe ndio unaitisha sample.
Oh.
isikuwe imemeza vitu alafu mfike nayo.
Eh.
Iseme he made me swallow.
Oh.
You guy jo.
Wako like, hey.
Hata si lazima hivyo.
Eh, jia kumeza inakaa serious.
Unajua unaweza kuwa mnaweza kuwa umekaa naye alafu useme tumbo inanisokota kidogo.
Mm.
Unajua kianza kuact funny uko like ulikula nini?
Mm.
Si kama siku na mlami alikuja hapa Kenya na nini?
Yeah, akashikwa majuzi.
Yeah.
Oh, zikiwa kwa tumbo.
Akashikwa jo.
Yeah,
Zilimreact hapa jo.
Oh,
Yeah.
zilimreactia.
ilipasuka hapa.
Zili tumbo ilianza tu kumsumbua.
Ah.
Azile raya zilienda tu na ndoo, akamwambia wewe kunya. Akakunya alafu ikakuwa like
Aliwaambiwa taga.
Eh?
he's recovering, then he's going to be charged with distribution of narcotics.
Ay, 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 ay.
Jo.
Yeah, alafu nilikuwa nasema mko kwa airport, raya inasema he made me swallow.
Eh. Mm, mm, mm.
Alafu I'm not gay. Because hauja connect bado ni
Ah,
Ni
drugs.
eh.
drugs.
Like I think hizi vitu tunazitekigi for granted, but all these things, if you have a very long trip kwa ndege, enda tu na headphones zako, usi interact na wasee. You're not there to make friends.
Mm. Yeah.
Tuko kwa tube na wewe, hatutaonana after hapa.
Yeah.
Hii story juu nyanyako yuko na cancer and now you need nini, sijui the Lord has blessed you, hiyo ni yako na wewe.
Mm, mm.
Mi sikujui, mi niko hivi.
Mm. Mm.
The only people nabonga nao ni watu najua.
Mm.
Na story zote za kusaidiana na bag zi. Oh, niko na mkono.
Hakuna kupeana bag.
Niko na mkono moja nishikilie.
Mm,
Mm.
Ushajaribu kuwekelea kwa makende ukasukuma la.
mm, mm,
La, sikusaidii.
Kuna pia flight attendants, pia ni kazi
Kuna kuwaga na flight
Yeah.
yao.
attendants. Ah, so
Yeah.
Hizi stories za Good Samaritan in 2025 utajua jo ndege si punda.
Nope.
mm. Oh, hiyo kwa hivyo nikiingia kwa ndege hata mlami anikujie namwambia tu excuse me.
Yeah, ni kukaza tu sura tu. Uko like, Hata unaotoleza mbaya.
Excuse me. Yes, go to mm, mm, mm.
I might be carrying drugs, so don't talk to me. I might be a criminal.
Ah, eh, eh.
Yeah, ama, what if I say that the plane has to turn?
Ah,
Like, hakuna haja hizi ma interact.
ay, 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 ay.
But sasa madem wa Kenya anze kulearn kitu moja.
Mm, mm,
Like, first of all, foreigners ni tricky, najua. Like, if there's a pattern. Nakumbuka kuna dem fulani Kenya niliwatchigi kwa nani, kwa show ya, alikuwa nani, kwa show ya Lynn Ngugi.
Mm.
Kwa sababu jo Nigeria alimpitishaga vitu zingine. Kirae kuna mtreat ka king hapa. Kumbe huko kwao jo ni thug rock.
mm,
Alifika pale kapata sijui iko na wife na bado iko inamtandika na kitu kama hizo. But still hii, I think this just goes to anyone. Any trip that you need to carry any package. Onanga hata kwa movies jo. There's a whole movie around packages. Ile kuitwa The Transporter.
mm.
Yeah.
Yeah, The Transporter ziko tu around packages. You don't open the package. Alafu kutoka udem ati vile bag ilifika Ethiopia, aliambiwa ati bag yako ni ndogo, acha tu kuexchange ya bag.
Uh-huh.
Na
Yeah.
Yeah, she stayed here for
akakubali.
Akakubali, yeah.
allegedly. Yeah?
Mm,
I don't know if this is a trusted source because it's a clip penye dem alikuwa anamjua and she had to stay Ethiopia for like 10 days. Na kamba sijui ya visa yake inakuwa processed na nini. So hapa ndio I think the distribution was happening and she was being handed over. Kama ni true ashaikuwa Hong Kong, ni Hong Kong na dem mwingine, then maybe Ghana, then she's not that innocent.
Ghana sasa. Asia unaendaga once.
Unajua? She's not.
Asia unaendaga once jo.
mm.
Yeah.
Yeah.
But yeah, if she kama ni story, there are people who should suffer the consequences. Si yeye pekee.
Yeah.
Yeah.
But sasa tunajua Africa vile waga. Hizi utapata hizi raya ziko huko, ziko na do ingine ile.
Oh,
Hawa wase kuwafikia ni ngumu. Kuwafikia unajua mambo ya madawa ukishashikwa mtu wangu, unless unaweza toa huyo jamaa, hakunaga
Yeah.
Papo hapo.
story, unless unaweza mtoa hapo hapo.
Yeah.
Tupeleke saa hii mahali huko na madawa tumshi hapo, bado utafungwa, lakini mnaweza negotiate, waambie bala mninyonge, nipatieni miaka 10, lakini manzee jo, I think
Mm.
Hey, you get drugs miaka 10.
kama Waafrika you guys, Sinasema you guys, unajua ukawapatia mtu kaa Pablo unaweza jitetea jo.
Choko ni mbaya. Yeah, 'cause drugs miaka 10, hiyo maybe ni Europe.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni akina Norway, Netherlands.
Mm.
Like if you really need to use drugs, ama kusell drugs, ulikuwa na opportunity to the king yuko hapa.
Mm. Mm.
Unaenda tu pale kwa king wa Netherlands akiwa kwa embassy. Kwa sababu sasa uko Dutch, akiwa kwa embassy uko na Una deal na Netherland laws.
Oh.
Kwa pale nataka kukuuzia tu hiki. Hiki la wacha ni sasa shida ni waseme wana kuextradite back to Kenya.
In short, I want to live in Netherlands.
But Kenya police wako kwa gate wamekuchukua wameenda naye. Kwa hizo ndo countries ziko lenient.
Yeah.
Mm.
Unajua zina kutreat kama human, zinataka kukurehabilitate.
Yeah. Mm. Yeah.
Akina US, akina Venezuela, akina sijui na afu sasa kuna South America.
Mm. Mm.
South America ukiwa lucky hujapigwa risasi ya kichwa immediately without trial, uko lucky.
Yeah.
Oh, Medellin you guy.
Asia utago through trial na utanyongwa.
Medellin pia ni noma. Mm. Oh.
Mm.
America ni deki kwa rasa.
Mm.
Like hakuna at no point naweza kaa chini nifikirie niuze mihadarati alafu nipate the pros are more than the cons.
Mm. Mm.
Yeah.
Ai, zi.
Yeah.
Rahisi na kungoja huko. So afadhali huyu ni dem, I need kuworry juu ya deki kwa rasa.
Mm.
Sisi sasa ingekuwa, oh, life in prison.
Ah.
Yeah.
Kuna raha na kungoja na deki jo.
Ah, you guy na vile Vietnam jo hizo raya naziogopa jo you guy. Eh.
Yeah.
Mm, ni serious. Mm.
Ni cheki raya zikisema ati na vile Vietnam walisumbua Rambo.
Eh. You guy walikuwa wanataka kuondoa Rambo haga jo. Everywhere jo.
Yeah.
Vietnam unajua ni serious you guy.
Mm.
But
Because unajua tulikuwa tunaangalia vile waga wana madara. Unaweza ambua enda pale ukanyage hiyo kamba eh.
So this is the hii ndio flip side ya hiyo story ya Vietnam.
Mm.
Yeah.
So because the punishment for drugs in Vietnam is so harsh, cases za drugs kwa airport waga kidogo
Mm.
Kidogo sana.
sana.
Mm.
Like it's ni kama hazi exist, and that's what makes it possible for watu kaa kina Nduta kupitisha vitu kaa hizo, because
Mm.
Okay.
basically alikuwa amepita if it
Yeah.
Mm.
wasn't for hiyo story ya huyo dem mwingine.
Mm.
Something happened with the flight, so yule dem alikuwa anafaa kuzireceive
Mm. Mm.
Oh, hakuwa.
hakuwa.
Mm.
Yeah.
So watu wa airport saa wanashinda, huu mtu tutamsaidiaje juu hana return ticket, hakuna afai sasa tutamsaidiaje?
Mm.
So ile process ya kutry kumtafutia hoteli sijui nini, ndio sasa akapatikana.
Oh, na madawa.
'Cause huko hivyo yani the
Oh.
Mm.
reason hiyo nini huwaga so rare that ile
Mm.
Yeah.
once hivi mtu anaweza pita.
Mm.
Mm.
Na hiyo ndio kitu walikuwa wana bank on.
Mm.
Yeah, okay.
Okay. Ni kama niende nitishe nyama choma Homa Bay.
Exactly.
Mm.
Ira ya jo ongea mbaya. Yeah.
Sina the reality.
Umeamua kuongea mbaya.
Although kumekuwa na a lot of drug stories.
Eh. Mm.
Juu hata Bibiana kwa scandal you guy.
Yeah, yenyewe kulikuwa na history ya
Kuna
Ah.
Bien jo. Bien iko kwa scandal ya selling marijuana.
Bien kwanza atuambie nationality.
Yeah, legalize marijuana.
Bien atuambie because
Yeah.
Guy, so yako na extra pressure.
because kuna.
Extra fresh.
Yeah, jo. Ilikuwa so history ya Bien natry kuitafuta na si.
Alafu extra pressure sio vida na kwanga ikianza kuna maweed it.
Mm. Mm.
Maweed kwa fridge.
Mm.
Oh.
Ilikuwa kwa Nairobi Gossip history ama ilikuwa wapi?
Oh. Yeah.
Because natry kuitafuta. Because hata Bien mwenyewe alianza hata Bien mwenyewe nilicheki alikuwa amejoke juu hiyo story.
Ni raia inaitwa David Kinyanjui you guy. Eh.
Because ilikuwa ni ile like Rael ilipatikana na weed, eh?
Mm.
Usha get your story? Za patiana pale ilikuwa okay.
Mm.
Ni two
Kikuyu.
Umeget?
suspects,
Mm.
Mm.
David Kinyanjui and Bien Neru, arrested for planting bhang on half an acre in Kikuyu, Kiambu County jo.
Yeah.
Vitu ni refu mpaka ni refu kushinda makarao jo.
Ah.
Makarao wako pale jo. Like ni weed.
Una disappear kwa hiyo shamba
Ah.
Yeah.
niliona jo. Alafu ampanda kwa mahindi na mahindi hazionekani. Zime overshadow mahindi.
So motive ni weed.
Yeah. Na mnafikiria mtu
So hata mahindi zenyewe ndio zinakaa nikaa ni weeds because shamba ni ya weed.
Eh, ni kama ndio weed. Mahindi ndio weed kwa plantation. Okay.
Yeah. Zilikuwa mingi you guys. Kwani hawa si unajua Kikuyu ni hapa, unajua Kikuyu ni hapa tu Nairobi.
Maze.
At least kuna raya nilikuwa nimeona ilishikagwa Mount Kenya.
Mm.
Ilikuwa imeenda kwa mountain.
Uko juu.
Ilikuwa imeenda kwa mountain bado ilibambwa. Ilikuwa imezusha jina jina huku mnakuja kufanya.
Hata na bangi haiwezi nipata hapa.
Sababu ilikuwa mimi niliondokea watu. Niliona sitaki kuishi na watu. Nikakuja huku kwa mlima and then wanamfuata
Eh, eh.
Wanafuata huko.
because alikuwa ana claim yake ya kutumia. Makara wanasema, "Hey, hii yote."
Because aujiteteaga ni for religious purposes.
Full time supply. Eh, eh.
Aujiteteaga ni for religious purposes.
Lakini Kikuyu kupanda manze ni riski. Ni karibu sana na tao.
Even nini, alafu unajua it's a religious
Yeah. But
Mm.
town, eh?
Mm.
Hizi area za Wasapere na nini, fagi.
Mm. Mm. Ni noma.
Usike ati fagi, ati kiraiko.
Mm. Mm.
Ai, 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 ai. Wewe sasa
Inapatiwa nini, inaogopwa.
like fanya kitu ingine hiyo na armed robbery.
Mm. Mm.
Hizi ushikanishwa tu na ngorimo.
But mi shida yangu wagana hizi nini zote ni the fact that wakishashikwa zinakuwaga zinawekewa value ingine high sana, of which if it's that valuable, I think whoever is doing the business can do better than just planting it kando ya mahindi.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yeah, like I'm sure mi ukiniuliza saizi ningekuwa na hiyo criminal mind, nijue hii kitu iko na faida hivi, trust me, kuna vile naweza ipanda.
Mm.
But saa sidhani hiyo value wase upatiana hii kitu ni ya ukweli.
Ah, lakini unajua hao hushikwa ni maamacha.
Mm.
Au hushikwa ni wale wanajaribu jaribu tu.
Mm.
Because unajua dawa iuzagwi ovyo ovyo. Unaweza kuwa na bangi gunia 10 na umesota.
Mm. Mm.
Because raya zile huuza madistributor hawezi buy kwa anyone, hawabuy kwa anyone.
Mm. Ah. Vile
'Cause inaweza kuwa ni setup.
Hawawezi. Hata in fact hizi kuna time raya zilikuwa zinauliza hizi mashada wenda because makarao wanashikaga shada every week. Gunia kama
Juu before this nilikuwa nimeona nini msee ako nabbed na sijui 50 kilos.
Yeah. Worth
Yeah.
Every
sijui how many
Sahi
week lazima washike.
millions.
this was a healthy plantation. Na niko naangalia niko like damn, yenyewe hii raya ingefunzana no how to cultivate weed like this. Ah, kuna as in inaweza boost economy mahali.
Vibaya sana.
Unajua ulikuwa unaniambia kuna raya ilikuwa ilishikwa ikasema imekuja na mtu.
Kuna raya ilishikwa Kayole.
Mm.
Bado tu kwa mahindi. Hiyo story ya mahindi inafaa wachore. Ilikuwa kwa mahindi.
Mm.
So hiyo raya since Kayole saa unajua sijui alikuwa anapanda weed Kayole ya nini, lakini ni huko chini kwa mto. So vile makarao alimbamba akaanza, hii ililetwa na maji. Hii vile mnaona mimi sijapanda bagi, nimepanda mahindi. Na weed ni mingi kuliko mahindi. Anasema mimi mahindi ndio najua, lakini hii kusema ukweli ya Mungu ililetwa na maji ya mvua. You guy makarao alimbamba. Hakutaka kujua, aliambiwa twende. Zilikuwa ni kama tu vile hizi zinakaa.
Mm.
Ziko mingi mpaka mtu akisema ni maize plantation unamwambia unamwambia acha hizo.
That's amazing.
Nakunga hivyo na inafaa weed inatakanga nini? Banana plantation. Hiyo inaificha.
Yeah.
Hiyo inaifichanga poa.
Mm. Oh, okay.
Okay, you guy. Unajua vile tumesema
Banana, coffee, vitu kama hizo. But so unaweza pata mali.
Tunafunzwa na scientist hapa.
criminal minded.
Yeah. But unaweza
You've been blinded.
You guy mahindi.
cheki, unaweza pata sa mali banana zinapanda, hiyo udongo haingiani
Aingiani na
Yeah, na wheat.
na weed.
Mm.
So lazima kukuwe na balancing act fulani.
Mm.
Hiyo tu ndio.
Because kitambo zilikuwa gani Mount Kenya. Na kitambo nikiwa mdogo around teenager ilikuwa unasikia tu raya zilitoka mabroka watatu.
High place.
The story mnaangalia tu kwa KTN mnasikia walipotea miezi 3 iliyopita, then wakapatikana kwa walienda wakiwa mabro wakapanda, then wakaanza kustay hapo.
Yeah.
Because unajua pia lazima uichunge.
Yeah.
Mm.
Hauwezi panda tu weed like half acre and then uishie.
Mm.
Yeah, ni investment.
Because kuna raya inaweza kaa mi harvest na ishi.
Yeah, like,
Au ni karasta one flag. Hata kaja harvest for profit.
unajua,
Unajua hivyo? Ni kumadho tu njaga the whole day.
Na alafu unajua marastaman wanajuanaga.
Wana medi.
Anaweza ambia raya fulani, "Ai, kuna mahali kuna so warasta wakam kwa mountain. Wewe unafikiria ni session ya Bob Marley kumbe."
Na ya binge drums.
So waga ni serious, lazima muichunge mpaka imee and then muitoe.
Yeah. Okay.
Okay.
So